Aliyetiwa katika tanuri la moto asiungue. Sasa njoo uambie kwamba mmoja katika maimamu wetu labda alitiwa katika jela pamoja na simba na simba hakumtafuna, atakubali? Atakwambia nyinyi marafidha mnafanya maimamu wenu kama ni waungu. Lakini hawa watu hawa individuals wengi sana. Sasa nukta ambayo ninataka kuizungumza hapa kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza miujiza mingi sana katika Qur'an Karim, na muujiza ni khariqu lilada, ni kitu ambacho kiko nje ya uwezo wa akili. Kwa hivyo tunapoambiwa kwamba maimamu wamekuwa na ghaiba, amezaliwa na akaghibu, vitabu vyao vinathibitisha vingi sana navyo hapa kuzaliwa kwa Imamu Al-Mahdi alayhi salam. Sisi hatuamini vitu ambavyo havijathibitishwa. Kwa mfano, ukisoma katika vitabu kama Wafiyati Al-Ayan, kitabu hiki huwezi kukuta Sheikh wa Kisuni akawa hana Wafiyatu Al-Ayan cha Ibn Khallikan, ameandika biography za watu wengi mashuhuri. Sasa kama ingekuwa Imam Mahdi hayuko, hakuzaliwa, ni uongo wa Mashia. Vipi unaandika biography ya mtu ambaye ni unknown, hayuko? Anaandika hapa Wafiyatu Ayan juzu ya 4 hii hapa, ukurasa wa 562, na nasoma hapa, asema Abul Qasim Al-Muntadhar, huyu anatakiwa siwepo, sio? Sasa mtu hayuko, unaandika biography ya nini wewe? Unaona? Abul Qasim Muhammad al-Hasan al-Askari bin Ali al-Hadi bin Muhammad al-Jawad al-madhkur qablahu athani ashara al-a'imma 12 liimamu wa 12 wa Mashia al-ma'ruf bil-hujja wa huwa alladhi taz'umu shia. Hapa ndio wanageuza maneno sasa, asema huyu ni yule ambaye Mashia wanadhani kwamba ndiye Mahdi wao. Unaona, halafu anakuja kusema sasa kanat wiladatuhu, kuzaliwa kwake yaumul jumaa, siku ya Ijumaa, muntasafi Shaaban, tarehe 15 Shaaban, 55 wa 200, 255 Hijri. Si Masudi anatuambia kwamba hajazaliwa yule mtu wala hayuko. Mashia anasema uongo. Sasa kama Mashia anasema uongo, ilikuwaje vitabu vyenu vinaandika kwamba mtu wa uongo amezaliwa? Sasa nani atakuwa muongo, ni sisi au ni wao? Haya, hichi ni kitabu kimoja tu ambacho nimetaka mkijue, lakini nimeleta vitabu vingi sana. Kitabu kingine kinaitwa Al-Ishara cha Imamu Dhahabi. Nani asiyemjua Imamu Dhahabi? Aliandika Siyaru A'lam Nubala. Huyo hapa Imamu Dhahabi, naona kwenye kitabu chake Al-Ishara ila Wafiyat Al-A'yan